Inadaiwa ajali hiyo imetokea majira ya mchana maeneo ya Lukilini nje kidogo ya mjini Geita, ambapo dereva wa hiace alikuwa anataka kuipita gari ya mbele yake ambayo nayo ilikuwa ni ya abiria, ndipo dereva wa gari ya mbele akampisha huku gari hiyo ikiwa katika mwendo kasi.
Sasa alikuwa sijui anataka ampite yule wa mbele. Kwa baadaye yule wa mbele alipoona kwamba huyu amekuja na mwendo kasi, akawa amempisha akarudi kwa pembeni. Sasa pale kipindi anampisha ndo kulikuwa njia panda, kwa kuna njia mbili. Sasa ile ya kuelekea kule kwetu akashindwa kufuata ile barabara linaloelekea anakoelekea, akafuata ile barabara ambalo haielekei. Sasa pale ambapo alipokuwa anaelekea kwa kuna kiubao kinachotenganisha sijui ndo kwenda Bukombe eti. Sasa baada ya kukwepa kile kiubao akawa ameshindwa ile namna ya kuelekea ile barabara tunakoelekea, akawa amepita kile kiubao, ndo ajali ikawa imetokea hiyo.
Baadhi ya majeruhi wamedai kuwa baada ya kuona mwendo kasi walijitahidi kumwambia dereva apunguze bila mafanikio.
Lakini sasa dereva alikuwa na mwendo kasi toka mapema, kwa tumeondoka hivyo hivyo, lakini tujaribu kumwambia dereva, bwana, mwendo huu mbaya. Jamaa hakutuelewa, akawa anajibu wewe hujanifundisha bana kuendesha gari.
Hospitali teule ya mkoa wa Geita imepokea majeruhi 19 ambao kati yao waliofariki ni mwanaume mmoja na mwanamke mmoja ambao bado hawajafahamika majina yao.
Wale majeruhi walikuja, wengine walikuwa katika hali mbaya sana, yani katika hali ya mahututi, wengine hali ya kawaida, wengine wakiwa tuna majeruhi madogo madogo. Katika miongoni mwa wale watu ambao walikuwa wako katika hali mahututi walikuwa ni watu watatu, wengine ni majeruhi wamevunjika mikono na wameumia sehemu mbalimbali za miili yao, wako wadini, wanawake kwa wanaume. Kwa hiyo jumla nimepokea ilikuwa ni watu takriban 19.
Kondakta wa gari hiyo Joseph Wilson hali yake si nzuri, ambapo amewekwa katika chumba maalum ili hali yake itakapokuwa nafuu ahamishiwe Bugando, huku dereva wa gari hiyo amekimbia baada ya ajali kutokea.